Kijana wangu, naona una wasiwasi sana. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa, uko kwenye mikono salama. Sawa? Yaani kama ulivyoona tumepiga kazi, wale wachawi wamekufa, watu watatu wamebaki wanne tu. Umeona? Lakini yani ondoa shaka, ishi kwa amani. Mimi bibi yako nipo na nimekusaidia na nitaendelea kukusaidia. Umenielewa mjukuu wangu?
Sawa bibi, ina maana mpaka mjomba wangu naye amefariki?
Tena yule ndo wa kwanza. Yule ndo wa kwanza, wakafuata wale vijana wawili. Yaani Bi Msekwa nia yake ni kukuua wewe kwa sababu unamfuata mjukuu wake yule Fatuma. Na ndio maana alichukua shirikiane na mjomba wako ili afungue milango ya kukupata wewe kirahisi kabisa. Lakini sasa kakwama. Na wakifanya mchezo wakiendelea kukufuata tunawamaliza wote kabisa, yani hakutabakia mtu yoyote.
Sawa bibi, mimi niseme nashukuru sana kwa msaada wako. Yaani bila wewe sijui leo ningekuwa wapi.
Sawa, ila nataka nikupe ulinzi. Nataka nikupe ulinzi, uendelee kukulinda na tutaendelea kufanya hii kazi kama wataendelea kukufuatilia.
Mimi naendelea kushukuru.
Ndio.
Niseme tena nashukuru tena nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru sana kwa msaada wako bibi. Sasa mimi nadhani kwa muda huu niende kwanza nikamwangalie rafiki yangu.
Ndio. Haya, ukienda msalimie.
Sawa.
Kama kuna lolote takalo kuwa linakusibu basi utarudi utakuja kuniambia.
Haina shida bibi.
Ndio.
Nimewaita kuwaita hapa, tumekutana kwa sababu yale yaliyotokea. Nadhani mmeona wenzetu wote wamepotea, wamekufa. Lakini sababu yote hii ni Bibi Kombo kumsaidia kijana asiyemhusu. Bibi Kombo ameingilia mambo yasiyomhusu.
Ndiyo mkuu.
Kwa hiyo lazima tumfanyie kazi kisawasawa. Yaani safari hii hatumuachi. Umeelewana hapo?
Ndiyo mkuu.
Yaani safari hii lazima abubutwe, adigwe, avunwe vunwe.
Ndiyo mkuu.
Yaani safari hii hatuchekeshi. Safari hii lazima lazima
Tuishi naye.
Tuishi naye.
lazima lazima.
Tuishi naye. Tuishi naye.
Shogangu, mimi hapa sielewi. Toka juzi sijaona na Chomboko. Hapa sielewi. Sijui amekufa au la amerudi mjini.
Ila shogangu nilikwambia hayo mambo unayatafuta. Umeona sasa hivi kilichotokea. Afu nilikushauri vizuri tu ila ukaona mimi nakufuatilia. Sasa wewe cha kufanya uende kwa yule rafiki yake kamevunda, kamuulizie.
Basi sawa. Mimi nitajaribu kwenda huko shogangu, maana nina siku ya tatu sijui kula, sijui kulala.
Yaani atakula shoga yangu.
Shogangu, hujui mimi ninavyompenda tu. Na ndio maana unaongea hivyo. Nampenda sana Chomboko shogangu.
Shogangu napenda lakini sio hivyo.
Sasa yani ni bora ningejua kwamba aliko. Unafikiri toka tukio litokee lile hivi unaweza ukajua kwamba mzima?
Sasa wewe ndio hivyo nilivyokuambia. Wewe cha kufanya ni hicho hapo. Maana mimi hapa nikisema eti najua kitu, halo sijui.
Basi sawa, acha mimi niende. Shikamoo.
Malaba.
Hapa Chomboko nimemkuta.
Sasa wewe Fatuma, wewe unakuja kumuulizia Chomboko hapa. Chomboko si anakwao kwa jomba yake au anakwake kule. Kwa nini usitoke hapa ukaenda kumuulizia Chomboko kule anakokaa ndugu zake, uje kumuulizia kwangu mimi?
Ndio ninakotoka, hayupo.
Sasa mimi hata kama Chomboko soga yangu, hata kama sisi masoga, so ndo muda wote Chomboko atakuwepo hapa. Alafu swala lililo nikajitokeza, mimi sipendi matatizo. Sijui unanielewa? Nyinyi wengine hapa kijiji hichi, nyinyi wengine wazaliwa wa hapa. Mimi hapa sio nyumbani, mimi nyumbani Tunduru kusini huko Songea huko. Maswala mtu unakufa hapo unasafirishwa msiba 300,000 kwenye gari, 400,000, 500,000, mambo hayo mimi huko sina ndugu. Kwa hiyo mimi sitaki muniingize kwenye matatizo. Wewe kama una shida na Chomboko, Chomboko mfuate huko kwa ndugu zake. Alafu by the way, kitu sicho kakielewa ni kupasa. Kuanzia saa hizi mimi msiniweke kwenye masuala ya mahusiano yenu. Kunifanya mimi kama kuwadi. Yaani mkutanege, mkalawilanege, mimi ndo mnanifanya kama hii sehemu ya kukutana. Maswala hayo mimi siyataki. Kwa hiyo ninakuambia mwanzo na mwisho, sitaki nikuone unakanyaga nyumbani kwangu hapa. Msije mkanitia nuku sijanaba. Wewe unatoka huko mujege ndani hapa mshikane shikane, mkamulane kamulane, mwisho siku mnakalawilana hapa mnaondoka hapa, mnaniacha janaba, mimi sipati thawabu. Kwa hiyo Chomboko mfuate huko huko kwao. Hapa sitaki nikuone. Umenielewa? Wewe kumbe usikii. Sasa wewe ngoja. Ai, ondoka hapa, toka hapa. Toka. Muone kwanza. Facebook wewe. Mpunga wa kuwakuania kwa mbaazi zisizoiva. Pumbavu na nusu. Shemeji Chomboko nimemkuta. Mkute Chomboko hapa ndipo alipokazaliwa. Hapo sijui kwa nini. Yaani watu mambo hayo mnakutana wenyewe, mna nani wenyewe. Alafu kuni kukutana mnaona aibu kushirikisha shirikisha watu. Mbona mniambiaga sasa hizi tunakwenda kufanya show kukalawila twende na wewe ukashika hata miguu.
Shoga yangu vipi, mbona nalia? Fatuma vipi? Niambie.
Shoga yangu huwezi amini. Nimetoka hapa. Nimeenda kwa rafiki yake Chomboko. Lakini yaani kama anijui vile, amenitimua, amenifukuza kama mbwa.
Nimekufukuza?
Ndio amenifukuza.
Huyu kamevunda, namjua mimi, kakufukuza wewe. Ah, hapana. Kamevunda huyu, kamevunda na muuza mboga huyu akufukuze wewe. Kwa hiyo Chomboko umeongea naye?
Hata Chomboko sijamuona. Yaani ni bora ningemuona Chomboko. Na kwa nini Chomboko anaamua kunifanyia hivi? Kama yupo sajitokeze tu. Kwa nini ajifiche sasa?
Sasa hapo itakuwaje? Na huyo Chomboko kaenda wapi? Sasa mbona mtihani? Ah, ila mimi nina wazo.
Wazo gani tena?
Chomboko aishe kupata matatizo. Sababu cha kufanya nenda kwa Bibi Kombo. Huyo Bibi Kombo aishe kumsaidia Chomboko.
Hilo nalo neno shogangu. Basi sawa, acha mimi nikamwangalie na huko Chomboko.
Sawa.
Ila ananifanyia si vizuri kwa kweli.
Huyu mapenzi atamuua huyu. Kazini kwake kuna kazi.
Oya, huu utaratibu wa wapi jamani? Ndio ustaarabu gani huu? Yaani mazungumzo mnafanya katikati ya njia. Hapa hii njia watu wengi wanapita hapo, wanakatiza kwenda kwenye shughuli zao kushambani, wengine wanaelekea kijijini. Nyinyi mnatoka huko mnakuja mnasimama katikati ya njia, ndio hapa mnafanya mazungumzo yenu. Kweli? Ndio ustaarabu wa wapi huu? Oya, nyinyi sikilizeni. Hii njia ina mambo mengi. Hizi barabara watu wanatumia kwa shughuli zao.
Sio kitu kizuri nyinyi mnapokatoka mnakuja kusimama katikati ya barabara. Mimi kijana mwenzenu, jangi pita mama hapa. Na kule mtu hawezi kupita kwa sababu kumechafuka au kuna makolongo, kuna miti. Itampaswa mtu akatize hapa. Sasa anakatiza hapa, nyinyi mmekuja mmesimama huku na huku. Nyinyi vijana wenzangu, lazima nizungumuze na ninyi waelekeze. Huyu sio busara, huu sio ustaarabu. Angepita mtu mzima hapa au mama yenu ndo anapita hapa au mama yako wewe anakatiza hapa. Nyinyi hamjui mila na desturi. Mpaka msimame katikati ya barabara. Hamujafundwa kwenu nyinyi, hawajawatoa ngoma. Hawajafanya mila za kizugua nyinyi mpaka msimame kwenye barabara. Sasa kitu ambacho msichokakielewa, barabara zina historia. Hasa huku vijijini, hizi barabara mnazokaziona zina historia kubwa. Sio za kuja kufanya mazungumzo yenu kwenye barabara kama hizi. Mwe mnajifunza vitu mnaelewa. Ni watoto wadogo hamuelewi kwa sababu hamuna uelewa. Mnaweza mkajikuta mnazaa watoto wenye visogo. Hizi njia zina mambo mengi. Mtoto unazaa kitu atafikiri pesa hivi. Kumbe hizi njia mnazozalau mnazo kafanya fanya mazungumzo. Angekuwa mzee hapa angewatukana. Kwa sababu mwezi mimi ninapita hapa, nyinyi mmesimama katikati. Ni wa wapi? Ona sura zao zile. Tafikiri watu wanafyatua tofali alafu wamenyimwa hela. Hizo sio busara. Mkawaulize wazazi wenu au mama zenu, shangazi zenu, madhara ya kusimama kwenye barabara.
Shikamoo.
Fatuma, umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kumuulizia Chomboko, si nimemkuta.
Chomboko hayupo hapa. Yupo kwa rafiki yake. Nadhani umenielewa. Halafu yaani tabia ya kufika nyumbani kwangu hapa Fatuma, sitaki kabisa kukuona unakanyaga hapa. Unanielewa? Nadhani unanisikia. Maana wewe ndio chanzo cha matatizo yote ya Chomboko. Alafu wewe bibi yako ni mchawi, anataka kumuua mtoto watu bila sababu za msingi. Kwa hiyo kama utaendelea kufika hapa mimi nitakumaliza. Na huyo bibi yako mimi simuogopi. Tena nakwambia hivi, yani nikikuangalia hivi nachukia, ila wewe hunijui. Toka nyumbani kwangu sikuone. Haya, toka.
Yaani ukisikia kwamba usitaajabu ya Firauni utaona ya Musa, ndo haya hapa. Yaani mtu unaamuka tu ndani unakutana na mkosi. Sasa mtu unakutana na msiba, umelazwa kitandani. Haya ndo masuala ya zantalai zantalai haya. Hao wazee wa kukalawila mchuzi wanaanza kuingiliana ingiliana za hizi mauzauza na pili dato. Masuala ya kina Messi haya, kina Ronaldo ndo haya hapa. Yaani mambo ya kustaajabu kwa kweli. Yaani ghafla unaona kitu babu, alafu kinakuja kinapotea fupi. Jamani. Kijiji kimeanza kuwa kizito hichi. Wanataka kunikalawila asubuhi asubuhi, nimewakosea nini? Mimi atakaye kanikalawila na kula naye sahani moja, mimi siwezi nikakubali. Mtu anakuja kuniingilia nyumbani kwangu kunisokonya sokonya kuleta mauzauza. Mbona tunatishana vitu vya ajabu ajabu? So wenyewe tuna babu zetu, tuna mabibi zetu, mizimu yetu ipo huko iliko nkalala huko.
So tukisema hapa na sisi tukienda kusitaki kualilia makaburini huko, oho, tusitishane asubuhi asubuhi hapa jamani. Mimi ninawaeleza kama utundu utundu huko huko nyumbani kwenu huko.
Bibi, nimerudi. Rafiki yangu amenifukuza kama hanijui.
Sababu za kukufukuza,
Shida ni yale mambo ambayo yalitokea. Kwa hiyo yeye anadai kwamba hataki tena kuniona nyumbani kwake pale.
nikwambie mjukuu wangu, hata kama ingekuwa ni wewe ungeogopa, maana matatizo yaliyotokea ni makubwa, ndio maana na hofu. Lakini nikutoe shaka, wewe nenda tu. Cha kufanya mjukuu wangu, ukishafika pale uwanjani kwake, shabisha hodi, nyanyua mkono wako ule wenye dawa juu hivi, alafu wewe ingia, hawezi kufanya kitu tena hapo, yanakuwa yamekwisha. Nadhani umenielewa mjukuu wangu.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Hiyo ni kiboko ya wachawi, kuanzia yeye pamoja na wewe mjukuu wangu, hakuna mtu atakayewagusa tena wala atakayewabugusa.
Sawa bibi.
Nenda.
Haya.
Nimewaita
Ndiyo mkuu.
kuwaiteni hapa, nataka mchunguzie mjukuu wangu Fatuma, kila sehemu anayotembea, kila kitu anachofanya, ikiwezekana hata akienda kunya lazima mumchunguze na nipate ripoti hapa.
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Sawa mkuu.
Tuko pamoja?
Ndiyo mkuu.
Kuweni makini na mfanye kazi vizuri, msije mkaniangusha.
Sawa.
Sawa mkuu.
Tuko pamoja?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Tuko pamoja?
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Tuko pamoja.
Ndiyo mkuu.
Sawa mkuu.
Nyie mbona mnanifuatia sana? Kwani shida nini?
Sisi tumepewa kazi na bibi yako ya kukuchunguza kila hatua unakoenda na kila unapofika.
Sikia niwaambie nyie, mimi sio mtoto mdogo.
Hii ni amri kutoka kwa mkuu wetu, lazima tukufuatilie.
Mnachekesha kweli.
Hey, ndiyo kumekucha leo. Leo nakusanya nguvu, nakusanya mizimu, mizimu ya Kideleko, mizimu ya Msaje, mizimu ya Sangeni ikutane pamoja leo. Namtumia Bibi Kombo kitu hiki kikamfanye kweli ajue kabisa kuna watu wanajua kufanya kazi kama hizi. Ndiyo, yani leo anakufa kabisa huyu mtu. Nguvu zote, nguvu za wako, nguvu za Kideleko, nguvu za Bwage, nguvu za Njeula, zote zikusanyike zimkate kate Bibi Kombo, ajue kabisa kuna watu wanajua fanya kazi kama hizi. Ndiyo. Hey. Mambo kama haya ndio atajua leo kabisa kwamba hakutakiwi kuwa na mambo kama hayo ya kusaidia watu wasiojulikana vizuri. Ndiyo. Hey, mizimu yote kusanyeni na kusanya nguvu tumalize Bibi Kombo. Hey, wazimu wose na waduganya hamwenga nonga mbwilane wose kamvuneni vuneni Bibi Kombo yuno afile kunkanda huko amanye kabisa Kusezigira wantu hemanyize viha de yuno afe abwilane na mizimu ya Sangeni, bwilane na mizimu ya Kideleko, bwilane na mizimu ya Msaje. Heye Silonga wose mbwilane mumkome yuno ibikombo asuguse amanye kuna wantu wekunga kusezigirwa mwe dunia muno. Hey.
Yaani huyu sio mwingine, huyu ni BIBI MSEKWA. Hivi huyu BIBI MSEKWA huyu anatafuta nini mimi huyu? Huyu anafikiri mimi kwanza ataniweza mbwa huyu? Yaani mimi ni mtu mwingine kabisa. Yaani kazi zake zote hizi mimi nitazifresh tu. Yaani kama mtoto tu kwanza ninavyomuona mimi hapa. Bado mtoto mdogo sana kwangu huyu.
Pole sana Chomboko na matatizo unayopitia. Yote hayo nimesababisha mimi, ila naomba unisamehe sana Chomboko. Na imani yote hayo ni majaribu ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, asante sana Fatuma. Unajua kwa kawaida kila mahusiano hayakosi changamoto. Na hii hapa imekuwa ni changamoto yetu mimi na wewe katika mahusiano yetu. Kwa hiyo mimi niseme nashukuru, hayo yameshapita, tuangalie mengine yajayo.
Sawa Chomboko.
Ila umependeza leo.
Oh, asante.
Sawa, sasa hii sehemu pia unajua sio rafiki. Maana hapa tumetumia kujiiba, tunavyojua jamaa mwenyewe huyu rafiki yangu bado hajaniamini vizuri, haeleweki. Kwa hiyo mimi nafikiri hapa usiuweke. Wewe nenda, ikiwezekana hata baadaye utapanga sehemu nyingine ya kuonana.
Bye sawa Chomboko, naomba jitahidi tuonane maana nimekumisi sana mpenzi wangu.
Nimekumiss pia.
Bye.
Poa.
Hey. Chomboko tumeanza na kivuli chake leo, lakini kazi bado, yeye mwenyewe tutamshughulikia. Hii ndiyo kazi ya kufanya, kuwashughulikia watu wasiosikia. Hey. Oh. Kazama, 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 Chomboko kazama, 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 kaheza, kazama, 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 kasia, kazama, kasia.
Hayo ndugu yangu wewe acha. Yaani kifupi nimeshakata tamaa. Nikaona ni bora nirudi mjini. Maana maji yashafika hapa.
Yaani Chomboko maisha anasema hivi kwamba usikubali kurudi nyuma. Siku zote kwa kila ulichokifanya usikubali kurudi nyuma. Unajua mji wote bila watu wazima sio mji. Yule Bibi Kombe ni mtu mzima na anajua vingi, na ndio maana usikute amescape kwako amekusaidia. Kila kitu kimekaa kwenye mstari. Lakini vinginevyo kwa sababu Bibi Kombo mpaka leo tungekuwa tunakuja kutembelea kwenye kaburi lako, kwa sababu vita uliokawa nao sio ndogo, ni vita kubwa. Lakini amekusaidia mtu baki. Ndio pale wanaposemaga mtu baki ndo anayekukusaidia, sio ndugu. Ndugu yako ndo kama hivyo unavyokaona, ila mtu baki ndo huyo aliyokusaidia wewe. Ndo maisha mwanangu jinsi yalivyokawepo. So poa.
Oh.
Wewe ndo uliplani utoroke uende mjini.
Yaani ndugu yangu ilifikia sasa nikasema sasa ni bora niende wapi? Mjini. Maana hapa kijijini kwenu hapa palikuwa hapafai.
Na wewe kijijini kwako mbona tusakizia sisi? Yaani sema ukienda mjini bora ulivyo nkabaki hapa hapa mwanangu. Sababu mjini kwenyewe saizi nako hakueleweki, hali ngumu, mazingira magumu. Bora ulivyokuwepo hapa unaweza ukawepo saizi mambo yanakaa vizuri, unaweza ukavuta hata eka mbili na wewe ukalima. Mwisho wa siku unaenda mjini unavimba. Hata nyumba uliyokipanga hiyo unakuja unawashusha kwanza na juisi moja moja kwanza kwa mbwembwe. Ngoja niangalie kwanza jikoni huku taratibu.
Mazingira ya jikoni. Nenda nayo bwana haya.
Nawayo kula tu. Kula ndogo.
Niendelee.
Kula ndogo ndogo hivyo.
Sawa. Hivi vitu mjini hamna. Sasa huku shamba vinaliwa na ndege. Sisi tuishi navyo.